Tumetoka constituencies 9 za Kisii. Tumekuja kuweka mark leo, tumekuja kuonyesha Kenya kwamba Kisii Women tumekuwa tayari, tunatoka, tunataka kufanya campaign ya ku make sure our son, our brother na pia mwenye amekubalika na kila mtu Kenya mzima ni yeye atakuwa president, who is the sixth president of the Republic of Kenya. What are we supposed to do?
Pili ni kwamba leo hii wakikuja wamelipia gharama ambayo iko juu kuliko vile ilikuwa wiki jana, kwa sababu Ruto aliongeza gharama ya petroli 2-3 days ago. Na hamjambo jioni ama saa 6, sijui ni saa ngapi afternoon. Today we have been visited by ladies from Kisii. This is our Women League team from Kisii, and we have ladies coming from all the 9 constituencies. Every ward within the county is represented, and they had come to say many things, but I will leave them to say it themselves. Lakini ya muhimu ni kwamba hawa ni wana Matiang'i. These are the women with Matiang'i, and they are akina mama na Matiang'i, na wanasema Matiang'i, Matiang'i all the way to the top.
Yes.
Lakini I will want to invite the leader of this group. Lois, you want to start with Lois and you can introduce, or you want to start with Grace, the Women Chair League. Aseme machache before we say something else. Karibu.
Kwanza kabisa ni kupongeza mheshimiwa wetu
Karibia, karibia. Hapo hivi. Is that okay? Ah, ni mfupi. Oh, hii ndio inamfunika. Na inamisha kichwa. Inua kichwa na yes, that way. Yes. Uka kichwa ikae juu, usiinamishe tena. Yes.
My name is Rachel Nyaboke Bichanga, Women League from Kisii County, Jubilee Party. Kama wamama na Matiang'i tumekuja leo kwa ajili ya kukuja kushukuru Mheshimiwa Secretary General Mr. Jeremiah Kioni, na pia kusisitiza kwamba wamama wote kutoka Kisii County vile tuko hivi leo na wengine wenye tumeacha manyumbani, tutaenda sasa kumpigia debe our presidential candidate Dr. Fred Matiang'i.
Yes.
Thank you.
Thank you. Makofi, mpigie makofi. Thank you so much. Any other award from who else? You want? Yes. Huyo alikuwa mayor Kisii. Ndio alifunga chapter.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mary Grace Nyangaresi, former mayor Kisii. Kwa siku ya leo tumekuja kama wamama kutoka Kisii kuja kushukuru mheshimiwa wetu Secretary General Mheshimiwa Kioni, pia na party yetu ya Jubilee kwamba imeweka ama imefanya kazi kwa kumleta president wetu ambaye atakuwa the sixth president of this country, Mheshimiwa Matiang'i, ambaye ni yeye sasa tuko na yeye kutoka Kisii, na wamama tukirudi Kisii, sisi kama Wakisii wamama tutaungana pamoja na tutafanyia mwenzetu kampeni na tutahakikisha ameenda huko juu at the top seat. Na tunataka Wakenya wenzetu, Matiang'i amekubalika kila mahali. Wakenya wenzetu tujiunge pamoja, alafu tupige hiyo campaign, Mheshimiwa Matiang'i akuwe president kwa hii Kenya yetu, ndiye hata tufanye mabadiliko, Kenya ionekane sura mzuri. Mnaona vile Kenya yetu imeharibika. Tufanye bidii, tuweke mtu performer, not a politician but a performer. Thank you.
Thank you so much. Wewe, ama Gen Z?
I think Gen Z.
Gen Z.
Kwa majina naitwa Christine Karemi. Tuna furaha sana leo kukua hapa kwa sababu leo tumepata nyumba ambayo tutajiongoza Na itatuongoza kwa jinsi ambayo tutaweza kumfanya kijana wetu Fred Matiang'i kutoka Kisii apate huu uongozi. Kama Gen Z, mnajua venye tumekandamizwa, tunahitaji haki zetu zisikike na tujulikane vizuri. Kila kitu kishajulikana, tutajua tunafuata mkondo upi wa kisiasa.
Asante sana. Finally, Lois.
Asante sana. Kwa majina ni Lois Manyange Ondari kutoka Bonchari, Kisii. Mimi pia ni official wa Jubilee Party. Kiwa cha muhimu tena ni hiki. Tumetoka constituencies tisa za Kisii. Tumekuja kuweka mark leo, tumekuja kuonyesha Kenya kwamba Kisii Women tumekuwa tayari, tunatoka, tunataka kufanya campaign ya ku make sure our son, our brother, na pia mwenye amekubalika na kila mtu Kenya mzima, ni yeye atakuwa president, who is the sixth president of the Republic of Kenya. What are we supposed to do? Tutoke, tufanye kazi kwa bidii, tupendane, tusonge mbele. Tufanye Kenya yetu ile Kenya yenye tunataka na Kenya yenye Gen Z wanafanya nini? Wanataka. Asante sana.
Thank you so much. Asante sana. I think in addition, I think it's important to mention two things that are affecting us. One is the issue of the candidature of Matiang'i has been addressed by the ladies. La pili ni kwamba leo hii wakikuja wamelipia gharama ambayo iko juu kuliko vile ilikuwa wiki jana, kwa sababu Ruto aliongeza gharama ya petroli 2-3 days ago. Na ni vizuri Wakenya wajue ya kwamba bei ya petroli kutoka kwa majirani iko chini kuliko ile iko Kenya. Ya pili ni kwamba bei ya petroli dunia mzima inaenda chini. The prices of fuel and especially even in the US inashuka. Na ya tatu ni mjue ya kwamba walipofanya kupiga Gen Z na kuharibu maandamano ya Gen Z na kuona kama wamewaweza Gen Z, gharama ya maisha sasa imeanza kupandishwa. Expect this to be the order of the day, na utasikia wakileta visingizio kutoka kila pahali. Zingine za nyanya zao, zingine hujui zilitoka wapi, kila pahali utasikia wakisema watu wengine walifanya, na wao ndio wamekuwa kwa ofisi, na instead of taking it down they have taken it up. That one we condemn and we don't agree. Ya lingine la muhimu, sisi tumekuwa mazungumzo hapa na nimewasikia akina mama. Kenyans know the problems that are facing them. Hawana haja ya kukaa chini tena ati kusema tunakuja kukaa conclave kama vile nimesikia Raila akisema na William Ruto. Tupate kikao kingine, we spend taxpayers' money yet again to say the same same things that were said by the TJRC report, Ndung'u report, Waki report, Kiriga report, BBI, ISO, and NADCO. All those things are already documented. There is no need for calling us to a meeting. That is a gimmick. They are looking for a reason to remain in power for another 2 years. They keep us busy in a room while they continue spending money hapa State House, including kujenga kanisa ambayo hatujui ni ya kina nani. And they made it difficult for Kenyans to concentrate on what was provided for or what is now in the finance bill. And what was passed in the finance bill, one of it is the cost of this fuel levy increment. Waache kutuhadaa na kusema mambo mengine. Lakini pia tuseme kama wana Jubilee, tulisikia Kiunjuri juzi akisema ya kwamba ati sisi tunashirikiana na UDA. Hilo ni jambo lilikatazwa na NDC yetu ya zamani. We have no relationship and there is no intended relationship in the coming days. Our concentration now is to campaign as a party within the coalition of the united opposition and campaign for our presidential candidate ambaye sasa anajulikana kama majina yake ni tatu, Fred Okengo Matiang'i. Na yeye mwenyewe alisema kwa sauti moja ya kwamba atawania tikiti kupitia chama cha Jubilee. Vijana wale walishikwa kwa sababu ya maandamano ya Gen Z na wengine wakashikwa kwa sababu ya maandamano ya Saba Saba. They have been locked up And the bonds they are being asked to pay, you are being asked to pay 50,000, 100,000. Hawa vijana walitoka kwa sababu ya shida kwa nyumba. Ukitena waitishe 50,000 shillings, watatoa wapi? It's still a way of harassing these young people. And then you are accusing them of what? The Gen Z that we know conducted proper protest. The hooliganism, destruction of property was done by not goons, state-sponsored militia. Kwa sababu kama ni ukweli vile tunasikia kwamba kuna watu wengine walikuwa wameachiwa jela wakuja waharibu mali ya umma ama na mali ya Wakenya, even private property. But the serikali should concentrate on that area and stop harassing young people unnecessarily. Those boards, that level must be reduced. A 5,000 shillings, 3,000, 5,000 is what the court should give. And the court also needs to be reasonable and know that these people are out in the streets because they are suffering. Stop occasioning unnecessary suffering to them beyond here. Finally, the city council is in a crisis. Watu hawalipwi mishahara. Kwa sababu gani? Sakaja alianza kutuletea goons town, sasa pesa anaokota zote anapeleka treasury instead of getting the money used to pay salaries and services that are required by the city council or the city, yes, the city government of Nairobi. Hii uhusiano yake na serikali ya Ruto ndio imeanza kuletea sisi wakaaji wa Nairobi shida, mpaka yale alikuwa afanye na pesa zetu imemshinda, sasa anapeleka treasury, kwa sababu pia treasury, unajua ile pesa mingi ambayo inatumika kule ni ya kujenga ikulu kila pahali. 2.7 billion shillings renovating State House. 2.7 billion shillings. Yeah, no, not renovating. For moving. Hapana, kubeba Ruto na gari hapa 2.7 billion. Na hiyo ni ile ameweka kwa State House. Every ministry has also a vote for the president. So you can imagine the amount of money that is being used around one individual while Kenyans are going hungry and we can't even pay school fees for our children. And finally, we want to say karibuni sana akina mama kutoka Kisii.
Asante. County.
Tumefurahi kuwa na nyinyi. We will work together. We want you to help us campaign even outside Kisii.
Yes.
And as a party, we will do everything possible to make it possible for you to campaign and also to join in the leadership of this country, not just as movers, but also as people who can lead the country at different levels. Kwa hayo mengi na mengi, nasema ni asanti. Tunapenda watu ambao when they are there, the bag. Hii bag ni yako?
Ya brown, fungua utoe ndani.
Yes.
Forms inside.
I also want to bring the
Hata tuko na ndizi pia.
Yes.
Nani ata majenzi na unataka usaidiane na wenzako, lazima uwe ama you set a good example. Nakumbuka mkiwa Kisii, our Secretary General, Jeremiah Kioni, you gave us an assignment.
Yes.
We were supposed to go back to our wards. We go, we ensure that Jubilee Party, we've conducted membership registration. I bought that idea. We worked with it. Today, we are having our forms here. We want to submit them so that we can get them into our system.
Asante sana.
This is 700.
700.
Yeah.
Thank you so much. 700 on top of others who have registered online.
Yeah.
Ni wengi sana.
Yes.
Tunashukuru sana na tuendelee kuhakikisha kwamba tumepata wanachama wengi kule Kisii. Thank you so much.
Haya. Na kuongeza kwa hayo, tumesema na tunazidi kusisitiza kwa kuwa our Secretary General Jeremiah Kioni ametembea Kenya yote akiuza kijana yetu. Hatuwezi taka atembee akienda round akiwa njaa. Na sisi pia lazima apikiwe
supu ya ndizi.
Arudishe nguvu yake yenye ametumia na akiwaste kwa barabara. Ndio wamama wakasema wakati tunatoka Kisii tunakuja Nairobi, tumletee pia yeye na hatujaleta yake peke yake, tunajua pia ako na wenzake, juniors wake. We brought enough.
They'll share. They say sharing is caring.
Correct.
Yeah.
Yes, na tumepokea.
Yes.
Thank you. Thank you. Thank you so much.
Asante.
Asanteni sana.
Aye.
Thank you. Kuna swali? Hakuna swali. Mtu ya madevu hakuna. You remember one of the things that William did immediately he got into State House was to pardon. Actually, they removed the cases. They withdrew all the cases against those politicians who had used inflammatory statements, inciting Kenyans, words that were not uniting Kenyans. In fact, words that were inciting Kenyans to a point of fighting. Na ile alifanya ya kwanza ni kuwatoa kotini. Since then, to date, NCIC has been toothless. And that is why we have very many people within UDA issuing some very, very dangerous statements, including telling us that they are going to bring votes from Somali to rig William Ruto. If they are already doing that, what business do we have as Kenyans to wait for William Ruto to be declared president? Asahau. Asifikirie hawa watu ni bogorara. Asahau. Tunagojea pia. Let them dare declare him. They are telling us already what they are planning to do. We will not allow it to happen. Tena ukumbuke, hii simu kila Gen Z na sisi tuko nayo. And votes will be declared at the polling station. Kila mmoja wetu, 45,000 stations will do the tallying. By 9 o'clock in the night, tutakuwa na rais wetu. Na tutakuwa hapa Nairobi kutangaza. Kwa hivyo hii si mambo na hatukuji hapa Nairobi vita. We are not coming to fight. We will be coming here to tangaza and celebrate the winning of Fred Okengo Matiang'i. Ujinga ingine tunaona. So NCIC is toothless and the executive has no intention of ever making it useful again. Kobia needs to throw in the towel. Internal, we call it domestic terrorism. That's what they are calling it. It was never meant to harass young people who are saying they have no food to eat. This is another misuse of the provisions of our statutes. And you can see the extent William wants to go to harass his own people. Remember, yeye mwenyewe alituita terrorists, akatuita criminals, na alafu akasema ya mwisho, piga hawa mguu. If he is not the terrorist, who is more of a terrorist?
Yeah.
How do you tell people shoot people ovyo ovyo? You are the terrorists. You are the one terrorizing us. Now they are harassing our young people in courts by preferring terrorism charges. It's very unfair, very unfortunate. We had our lawyer here this morning, Michelle Kimumo, and she's gone to court. But this is one of the things that we'd want to do, is to help those whom we can help by giving that legal counsel. As a party, we have a lawyer who can give that legal counsel. Some approaching people approaching parents or somebody, we need also to get people coming to ask for that kind of thing. We can frontier, but it is also not the best thing, yeah, to do. It is tidier when you know there is a family member you are dealing with, then you can be able to help that person hata huku nje na mambo mengine, because not all things needs to be broadcasted. We don't want to do it for just the media. There is a real need to help these young people in courts. Mayhem. Aje, wewe hata wewe jamani, mayhem, huh? You know what I like is that you have said majority are supporting Matiang'i. Si mimi nimesema, si ni yeye? Si mpigie makofi. Kwani nyinyi na nyinyi namna gani? Mkipata mtu ana support. Na hiyo tena you see the Kenyans will eventually decide that presidential Candidate. Hii ya kusema tukae chini pamoja ni nzuri, but let the Kenyans first decide who the candidate is. So we are part of that coalition, but we as a party will also be selling our own, just like Kalonzo is selling his own. And eventually, if we are genuine, we are honest, and we want this country to move forward, we will listen to what the Kenyans are saying and allow that person to lead. Yes, asante. Naona kama ni Matiang'i.
Ni Matiang'i.
Asante sana. Thank you so much.